Bana, mambo vipi? Kama kawa, mimi ni mshikaji mwana asiyependa kupitwa na stori zote kali za ndani na nje ya Bongo. Naitwa D Mike, niko na star wa muziki wa Singeli kutoka Tanzania, Dulla Makabila, mshindi wa tuzo mbili za muziki wa Singeli kutoka TMA kwa mwaka 2022, lakini pia akatajwa kama msanii bora wa muziki wa Singeli kiume Tanzania. Inakuwaje brother? Mambo yanaenda bana?
Shwari kama kawa, ile ile mzee wangu.
Hongera bana, huu ushindi sio mdogo na sijawahi kusikia msanii wa Singeli kashinda tuzo mbili.
Ni kitu cha kawaida kwa mtu ambaye ana deserve, lakini kwa mtu ambaye hadeserve ndio itashangaza. Kwa hiyo mimi sio mbili tu, mimi hata tatu, nne, tano ndo akili yangu ilikuwa huko.
Okay. Na ulitamba siku ile kabisa, moja kwa moja ukamtambia Sholo Mwamba kwamba wasikilize TMA wanachokisema, mimi ndo msanii bora.
So alivyochukua ile tuzo sasa alienda kutamba pale, akaika hivi kama ni katunyamazisha. Kwa hata nilivyotajwa mimi nikamwambia unavogewa tuzo ya msanii bora, maana yake katika wote wanaoimba mimi ndo bora. Yeah.
Okay. Na kiuhalisia ina maana kama usingekuwa umepewa tuzo usingejihesabu bora kwa upande wako.
Ningejihesabu bora pia, lakini tuzo pia zimeongeza thamani.
Okay. Sawa, tuzungumzie thamani ya tuzo kwa muziki wa Dulla Makabila, lakini na Dulla Makabila ambaye mara zote huwa anafanya vizuri kila ngoma anayoachia. Utofauti wa Dulla yule aliyekuwa anafanya vizuri kupitia muziki na Dulla ambaye amefanya vizuri alafu akapewa tuzo.
Dulla alifanya vizuri akapewa tuzo, anakuwa ni noma zaidi kwa sababu anakuwa anaona kabisa ameongezewa nguvu ya kuzidi kufanya vizuri. Yeah.
Okay. Sawa, kwa mwaka 2023 unadhani pengine umepewa mtihani sasa kwamba bana wewe ni ulishafanya vizuri mwaka jana. 2023 bado inabidi utudhihirishie kwamba wewe ni yule yule ambaye unaweza kufanya vizuri zaidi na zaidi ya pengine ulivyofanya vizuri mwaka jana.
Ni kweli, ni kweli. Kikubwa ni kazi. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi sioni kama ni mtihani wala kama ni shida sana, hapana. Kwangu mimi naona ni kawaida. Ni kawaida kabisa. Yaani mimi swala la kutoa hit mimi ni sehemu ya maisha yangu. Mimi ni hitmaker mzee wangu. Kwa hiyo wajue tu kabisa kwamba Dulla bahatishi. Yeah.
Okay. Sawa, huyo msanii ambaye umeshirikiana naye kwa namna ambavyo unajitoa, mtu anaweza kahisi huu wimbo ama huu wimbo ni wa Dulla nini?
Ni kweli, ni kweli. Ni wimbo ni wa kwake, lakini unapoamua kumsaidia mtu, msaidie kwa roho moja. Hamna kitu kibaya kama kumsaidia mtu kwa kumkejeli au kwa kuwaridhisha tu labda watu. Mimi nilivyochekiwa na Soiso pamoja na Jimeka kwamba bwana kuna msanii inabidi ufanye naye wimbo. Wakati huo mimi nilishamtazamaga Chudi kwenye baadhi ya clip hivi za Instagram na nini. Kuna kipindi kinaitwa Singeli Freestyle, Singeli Freestyle. Nilimuona mule Chudi, ila sikuwa nimekalili jina lake. Kwa hiyo mpaka wananionyesha picha bado sijamkumbuka. Nilipokuja kuonana naye nikamwambia, da, huyu mimi nilipanga niimbe naye, yani hata kama nyinyi msingekuwepo. Nilipenda anachokifanya, kwa hiyo nilipanga niimbe naye muda mrefu. Kwa hiyo walivyonikutanisha naye ilikuwa ni kama tu amenirahisishia kazi. Ni kama Chudi kaa pale, idea hii hapa tufanye. Kwa hiyo nilivyoamua kuimba na Chudi niliimba kwa roho moja kabisa, yani nilimkunjulia kiroho safi mwanangu aende. Si umeelewa? Tukisema tuwaze kufikiria mbele huko kwamba da naweza nikamsaidia akaja kuwa adui kwa moja mbili tatu, huwezi kufanya kitu. Kwa cha msingi kama unaamua kukunjua kunjua, fanya na mtu mdogo ana talent, anaimba vizuri, anaandika vizuri, anastahili yani kuwepo mahali fulani. Yani anastahili kuwepo miongoni mwa watu ambao tunapeperusha bendera ya Singeli. Nguvu yake inahitajika kiukweli.
Kabisa.
Yeah.
Na nimeona kiukweli video mmeweka gharama kubwa sana ambazo sikuwahi kuziwaza katika level ya muziki wa Singeli. Yaani nyinyi mliamua kufanya sanaa na mkawekeza. Hebu tuambie ujasiri huo kati ya wewe na kijana ambaye ndo tunamuona anakuja kwa kasi, mnaamua kufikiri kuwekeza kiasi hicho. Nini ambacho kiliwasukuma zaidi?
Kwa sababu tunaamini kwenye kazi yetu na tunawekeza kwenye kitu ambacho ni very unique. Sio kitu ambacho labda kila mtu kafanya na nini. Mimi katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia ni idea. Mimi na idea ambazo yani bro, mimi ukiniibia wimbo wangu yani wewe tayari ushatoboa. Yaani kwa sababu mimi wimbo wangu bro ukiniibia umeshatoboa.
Umepata.
Yaani wewe tayari umetoboa na unaenda kwa star moja kwa moja. Kwa hiyo idea zangu mimi mwenyewe sometimes zinanishangaza. Umeona? Kwa hiyo Tuliinvest kwa sababu tuliamini kabisa hiki tunachokifanya kinaleta majibu.
Kinachofanyika Oh yeah. Sawa, lakini ushia kutokewa mtu akakuibia wimbo na kweli ukaenda kufanya vizuri, pengine hatukujua kwamba Dulla Makabila hapa kaibiwa wazo. Na kabisa akaenda akatoboa, alafu ukakausha kimya. Ukasema pengine nikizungumza nitamboost zaidi.
Da, sijui niwekeje, lakini mi nyimbo bwana, kuibiwa nyimbo nilishawahi zamani kidogo, nilishaibiwa, ila siwezi kumtaja aloniibia wimbo, lakini ni wimbo mkubwa, hata nikiusema hapa wote mtashangaa kabisa.
Ha?
Ni msanii wa Singeli, alishaniibia mimi wimbo, na wimbo mkubwa tu, na watu wanaupenda kinoma, na hata nikiuimba utasema mwenyewe utashangaa, ni wimbo wangu mimi hapa niliibiwa kabla sijakuwa star.
Ah. Ha. Aha.
Lakini mwisho wa siku nikasema family, nikaja nikajitafuta nikajipata, kwa hiyo maisha yanaendelea.
Ah, yani kwa nini uliamua kuiacha hivyo?
Niliacha kwa sababu mimi nina talent. Mimi nina talent, mimi sibahatishi.
Oh yeah.
Mimi sibahatishi mwanangu, mimi nina uwezo mkubwa sana. Yeah.
Sawa bana, tunasikia miongoni mwa wasanii wa Singeli Tanzania vipenzi vya mama ni wewe. Yaani kiukweli umepata kismati hicho. Na taarifa zinapita pembeni huko zinakufikia kwamba Dulla miongoni mwa wasanii ambao mama anawakubali, wewe pia umo, na nyimbo zako baadhi zinafanya vizuri kuanzia chini huko mpaka zinamfikia kula aliko.
Mtoto wa mama.
Binafsi unaiona kwamba hayo ni mafanikio makubwa kiasi gani? Kwa sababu sio jambo rahisi, number one, kumsikiliza msanii ambaye sisi tunaamini ni wa mtaani sana.
Mimi nafurahi kuona mama anaendelea kunipa heshima na anaendelea kunipa fursa mbalimbali, na hata mimi pia naheshimu anachokifanya, naheshimu jitihada zake, naheshimu uongozi wake, katufanyia mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo mimi niseme tu nitaendelea kuwa naye bega kwa bega katika kuhakikisha tunalisongesha ili gurudumu. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo tu, ajue tu kama mwanae nampenda, mwanae namsapoti, mwanae na thamini juhudi zake. Ya rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan.
For sure. Na kiukweli kawaheshimisha kwa kiasi kikubwa sana wasanii Tanzania.
Kweli yani Singeli tulikuwa tunachukuliwa poa. Yani Singeli tunachukuliwa kama muziki fulani hivi wa kiuni, muziki fulani hivi yani umekaa kwa ajili ya kuharibu muziki, lakini leo hii mama yetu Samia Suluhu Hassan anavyotuita kwenye event zake, tunavyoamsha, kiukweli mama anatuheshimisha, nisiwe muongo, mama anatuheshimisha. Alikadhalika hata wizara pia ya sanaa, muona bwana, baraza pia lilivyotuweka kwenye zile kategori na nini, linatuheshimisha. Kwa hiyo Singeli sasa hivi inapewa thamani. Yaani ukisema naimba Singeli unaeleweka. Zamani ilikuwa mpaka useme naimba kama fulani, umeona bwana. Yani mtu hajui, lakini sasa hivi serikali yangu inaniheshimisha na inaheshimisha Singeli kupitia mimi. Kwa hiyo mimi ni waahidi tu kwamba sitawaangusha. Sitawaangusha. Manyimbo yataimbwa mengi, manyimbo mengi ya kampeni ya mama na kila kitu. Kwa hiyo tuko pamoja
Sisi waandishi nikiwawakilisha baadhi yao, sio wote, tuta make sure tuna support kile ambacho mnakifanya, kwa sababu pia ninyi mnafanya sanaa inaonekana kuwa na thamani.
kabisa kabisa. Shukrani sana msana.
Pamoja sana.